Karibu katika chaneli yetu ya YouTube ya Yommy Afya. Leo tumekuletea mada nzuri ambayo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya ya uzazi. Leo tutazungumzia changamoto zinazopelekea mwanamke kutokwa na damu ovyo sehemu za uke au kutokwa na damu isiyokuwa na mpangilio katikati ya mzunguko wake wa hedhi, lakini pia wengine kutokwa na damu hata baada ya kufanya tendo la ndoa. Kutokana na changamoto hiyo kuwakabili wanawake walio wengi, basi leo tumeona tukuletee elimu hii ambayo itakusaidia wewe kuweza kujua tatizo linalopelekea wewe ukawa unatokwa na damu ovyo ama kutokwa na damu isiyokuwa ya kawaida ama isiyokuwa na mpangilio wakati wa hedhi, lakini pia hata baada ya kumaliza hedhi unajikuta unatokwa na damu. Na wengine huwa wanatokwa na damu zaidi ya siku 7, yani mtu anaenda anavuja damu sehemu zake za siri wiki 2, wiki 3, wengine mpaka mwezi mzima anakuwa anatokwa na damu. Kitu hicho ambacho tunasema sio kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kawaida mzunguko wa hedhi lazima uwe na mpangilio, lakini pia lazima kuwe na mpangilio wa siku ambazo inabidi wewe utokwe na damu. Kawaida tunasema hedhi salama ni hedhi ambayo mwanamke anatokwa na damu kuanzia siku 3 mpaka siku 7. Zaidi ya hapo au chini ya hapo inakuwa sio hedhi salama, kunakuwa kuna shida katika mfumo wa uzazi. Hivyo basi, ili uweze kujua ni changamoto gani inasababisha vitu hivi na uweze kupata tiba, tunashauri ufike katika hospitali ili uweze kukutana na wataalamu wa masuala ya afya ya uzazi ili waweze kukufanyia uchunguzi na kufanya baadhi ya vipimo ili kubaini shida na changamoto inayopelekea wewe kutokwa na damu ovyo. Lakini leo nitakuletea vitu kadha ambavyo vitakufanya wewe uweze kufahamu ni kitu gani kinaweza kinapelekea tatizo lako la kutokwa na damu bila mpangilio. Lakini wakati wengine wengi wakiwa wakipata changamoto ya kupata ujauzito kwa sababu ya siku zao kutokuwa vizuri au kutokwa na damu bila mpangilio, na anashindwa kuelewa ni wakati gani sahihi ambao anaweza akapata ujauzito. Endelea kuwa pamoja nami katika chaneli hii ya YouTube ya Yommy Afya ili uweze kufahamu vitu adimu na vitu ambavyo vitakusaidia wewe katika safari yako ya uzazi. Kitu kimoja ambacho pia inabidi ufahamu hasa kwa wewe ambao ni mjamzito. Mjamzito kwa kawaida haitakiwi utokwe na damu ya aina yoyote. Lakini endapo kama utakuwa unaona kuna damu zinakutoka sehemu ya uke, lakini pia au unaona kuna dot dot za damu zinakutoka, basi tambua kabisa kwamba hiyo hali sio hali ya kawaida na hizo ni dalili za hatari kwako wewe mama mjamzito. Kinachoweza kupelekea hali hiyo kutoka ni kwamba ujauzito unatishia kutoka, lakini wakati mwingine kama wewe ni mjamzito na damu zinakutoka zikiambatana na mabonge mabonge au unapata damu ambayo ni nzito zaidi, basi tambua kwamba ujauzito umeharibika pengine, au kuna shida nyingine ya kiafya ambayo inabidi uwahi hospitali ili uweze kufanyiwa uchunguzi na vipimo mbalimbali ili kuweza kubaini tatizo ni nini. Lakini kuna wale ambao tayari umri wao umekwisha enda, ni kwamba wameshaacha kuingia kwenye siku zao, yani ni kwamba wamefika kipindi cha menopause, yani ni post menopause. Watu hawa ambao umri wao umekwisha enda na walishaacha kuingia kwenye siku zao, lakini ghafla tu mtu anajikuta ameshaanza kupata damu mabonge mabonge. Hali hiyo huwa ni tatizo kiafya. Kwa nini? Kwa sababu changamoto hizi ambazo naenda kuzielezea leo zinaweza kupelekea hali hiyo ya kutokwa na damu. Basi mojawapo inaweza kuwa inapelekea tatizo hilo la kutokwa na damu, ambapo pengine ukiona hali kama hiyo, tunashauri uweze kufika hospitali mara moja ili uweze kukutana na wataalamu wa afya waweze kukusaidia changamoto hiyo. Sasa basi, jambo la kwanza ambalo linaweza kuwa linapelekea wewe kutokwa na damu isiyokuwa ya kawaida ama damu isiyokuwa na kikomo ama kutokwa na damu ambayo haisababishwi na hedhi, basi ni jambo la kwanza ambalo tunaita ni polyps. Polyps hivi ni viotea vinyamanyama kwenye mji wa uzazi ambavyo mara nyingi huwa vinasababishwa kutokwa na damu katikati ya period ama kutokwa na damu baada ya kumaliza hedhi, basi unajikuta tena unarudia mara kwa mara kuingia kwenye siku zako, na damu inakuwa inakutoka sio damu ya kawaida, kiasi kwamba unakuwa unapata fedhea, unapata aibu, na wakati mwingine unakosa furaha kabisa. Hata wakati mwingine unaamua kutokwenda katika shughuli zako za mikono na unabaki nyumbani kwa ajili ya kuhofia aibu.
Jambo lingine ambalo linaweza kupelekea wewe kutokwa na damu isiyokuwa ya kawaida ni uvimbe. Uvimbe mara nyingi unaweza mtu ukawa umejitokeza kwa sababu ya mabadiliko ya kimwili, lakini pia wakati mwingine mfumo wa maisha tunakuwa tunaishi nao, mtu akajikuta ameshapata uvimbe kwenye mji wa uzazi. Sasa basi, uvimbe pia huwa unapelekea kutokwa na damu ambayo sio ya kawaida. Wakati mwingine damu inaweza kaanza baada ya wewe kumaliza period, unajikuta baada ya siku 3 tena umeanza na kutokwa na damu ambayo inaenda mpaka zaidi ya siku 7, inaenda mpaka wiki 2, wiki 3, mpaka mwezi mzima unatokwa na damu. Na swala hili wengi kabisa linawatesa. Kwa nini? Kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake wengi huwa wanaona aibu ya kwenda hospitali au kuonana na wataalamu wa afya, kitu ambacho mwisho wa siku kinakupelekea wewe kupata changamoto zingine za kiafya ikiwemo na kupungukiwa damu kiasi kwamba unaanza kujisikia kizunguzungu, nguvu unaishiwa, mpaka mwisho wa siku unajikuta umeenda hospitali kwa kubebwa na ndugu, lakini wakati mwingine aibu yako ambayo ulikuwa pengine unaficha tatizo hilo inakuwa tayari imeshakuwa peupe. Lakini endapo kama ukibaini tatizo hili, basi unashauriwa mapema kabisa fika hospitali ili uweze kuonana na wataalamu wa afya, ufanyiwe uchunguzi, vipimo mbalimbali ili kubaini chanzo cha tatizo lako la kutokwa na damu isiyokuwa ya kawaida ama damu isiyokuwa na mpangilio. Jambo lingine ambalo linaweza kupelekea wewe kutokwa na damu ni tatizo la mfuko wa kutolea mayai, yani ovaries. Ovary ambapo inaweza kapelekea wewe kutokwa na damu, kunaweza kuwa kuna uvimbe kwenye ovary au kunaweza kuwa kuna jiuvimbe vidogo vidogo ambavyo vinatokea kwa wingi sana ambavyo tunaviita ni polycystic ovarian syndrome. Hali hii ya polycystic ovarian syndrome ama ovarian cyst basi husababishwa na vichocheo kutokuwa sawa au kunakosekana uwiano wa vichocheo vinavyopelekea au vinavyoongoza swala zima la upevushwaji wa mayai na hususan kwenye swala zima la hedhi. Mara nyingine wanawake wengi huwa anapata damu, anahisi ni damu ambayo inasababishwa na upevushwaji wa mayai, lakini utakuta yai halijapevuka, lakini mwanamke anaingia hedhi. Na hawa wanawake hawa wamekuwa wakipata changamoto sana, hasa kwenye swala la kutafuta mtoto. Anaenda hedhi vizuri, lakini uwezo wa kupata ujauzito unakuwa haupo. Lakini basi endapo kama ukipata changamoto hii au wewe ni muhanga wa tatizo hili, basi unashauriwa kufika hospitali ili kuweza kufanyiwa uchunguzi na kufanyiwa vipimo mbalimbali ikiwepo vya kihomoni, lakini pia vipimo vya damu ili kubaini changamoto ni nini hasa ambayo inapelekea wewe kupitia changamoto hiyo. Hapo hapo kabla sijaondoka katika kipengele hicho cha ovarian cyst ama polycystic syndrome, basi hali hiyo huwa inapelekea ama inasababishwa na hormonal imbalance. Ukiwa na tatizo hilo la kutokuwa sawa kwa vichocheo, basi utapata changamoto kubwa sana, hasa hata kwenye mzunguko wako wa kawaida. Wakati mwingine utakuta unaingia kwenye siku zako ambapo inakuwa ni unaenda kaenda siku ya kwanza unapata damu kidogo, unaona tu vispoti ama vidoti kidogo, siku ya kwanza ya pili imekata. Baada ya hapo tena unakuta unashangaa baada ya wiki moja tena unaona vidoti vispoti, baada ya hapo tena inakuwa inakata. Hilo ni tatizo ambalo tunasema ni hormonal imbalance, lakini huwezi kwa kukisia wala huwezi kukadiria kwamba tatizo ni hormonal imbalance ama ni polycystic ovarian syndrome au ukahisi ni uvimbe ambao tunaita ni fibroid au hizi ni polyps. Ili uweze kupata kisababishi kamili, basi ni lazima ufike hospitali uweze kufanyiwa vipimo na uchunguzi zaidi na wataalamu wa afya. Hivyo basi utaweza kupata tiba stahiki kulingana na tatizo lako. Mara nyingine hali hiyo huwa inaambatana sana na maumivu chini ya kitovu, wakati mwingine upande wa kushoto ama wa kulia, lakini au wakati mwingine pande zote mbili huambatana na maumivu makali sana, na wengine huishiwa hadi nguvu na wengine kulazwa hospitali. Lakini anashindwa kueleza historia vizuri kwamba mimi na changamoto 1 2 3. Mwisho wa siku wengi baada ya kuwa tatizo hili limedumu kwa muda mrefu, wameficha kwa kuona aibu, basi inawapelekea hata kupata shida ya swala kutafuta watoto. Wengi huingia katika swala la ugumba na mwisho wa siku katika utasa. Hivyo basi unapokuwa umeona dalili mwanzoni kabisa, unaona kabisa mpangilio wako wa hedhi hauuelewi vizuri, damu inavyokuwa inatoka ni tofauti na vile ambavyo pengine ulivyokuwa umeanza ilikuwa inatoka vizuri, lakini siku inavyozidi kwenda basi unapata mabadiliko ya hedhi, damu inavyokuwa inatoka inatoka nyingi mfululizo, au unaingia.
Hedhi unarukaruka, baada ya siku 3 damu inakata tena, baada ya siku 4 damu inaanza tena. Hilo ni tatizo la kiafya ya uzazi ambalo haitakiwi ukae kimya au kunyamaza. Wakati mwingine wengi wamekimbilia sana wakiwa wakitumia dawa hizi za maumivu, pain killer, kitu ambacho kiafya haushauriwi kabisa, isipokuwa tu utakapokuwa umepata ushauri wa daktari na kuweza kukushauri ni kitu gani unaweza ukafanya au ni matibabu gani stahiki kulingana na tatizo lako ili uweze kuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu kila tatizo lina namna ya kuweza kulitatua, na matatizo mengine huwa sio kwa sababu tu ya hizo hormonal imbalance, lakini tumeangalia hapo kuna kisababishi kimojawapo ambacho ni uvimbe. Sasa uvimbe mwingine maana yake ni mpaka ufanyiwe upasuaji ili waweze kwenda kutoa ule uvimbe na ukabaki salama, na mwisho wa tatizo lako utakuwa umeshafika. Lakini kuna wale ambao wakati mwingine anapata changamoto ya kutokwa na damu. Kutokwa na damu baada ya tendo la ndoa au wakati wa tendo la ndoa kiafya sio salama na sio rahisi sana. Lakini ukiwa unapitia changamoto hiyo, mara baada ya kumaliza tendo la ndoa unajikuta unatokwa na damu au unapata maumivu makali sana, basi hilo ni tatizo ambalo ni lazima pia uende hospitali uweze kufanyiwa uchunguzi na vipimo mbalimbali ili kuweza kutibiwa. Lakini sambamba na hilo, mara nyingine sana huwa inasababishwa na wadudu ama vimelea vya wadudu, bakteria, wanakuwa wameshashambulia baadhi ya via vya uzazi na mwisho wa siku wanapelekea wewe kutokwa na damu ama kupata damu wakati wa tendo la ndoa au baada ya kufanya tendo la ndoa. Tatizo hilo huwa linaitwa endometriosis kitaalam, kwamba wale wadudu wanasafiri mpaka kwenye mji wa mimba, wanaenda kushambulia zile kuta na mwisho wa siku wanasababisha vijiuvimbe ambavyo vinaanza kutoa damu. Hivyo basi huwezi kujua kwamba ni tatizo gani linanisababisha mimi kutokwa na damu mpaka ufike hospitali. Jambo lingine ambalo lazima ulifahamu, unaweza kuwa unapelekea wewe kutokwa na damu isiyokoma ama damu isiyokuwa na mpangilio, basi kuna uwezekano mkubwa ikawa ni shida ya kwenye mfumo wa damu. Yamkini hauna uvimbe wa aina yoyote, yamkini hormones ziko vizuri zimebalance, yamkini hauna bakteria wote kwenye mji wa mimba ambao umesababisha maambukizi, lakini shida ikawa ni kwenye damu ambayo tunaita ni coagulopathy. Coagulopathy ni changamoto ya damu ambayo mara nyingi sana baadhi ya watu wakianza kwenye siku zake au akipata jeraha, basi damu huwa inachelewa sana kuganda. Sasa basi, ili uweze kufahamu kama una changamoto hiyo, basi ni lazima uende hospitali ukafanyiwe vipimo. Lakini kwa wale ambao wapo katika ule umri wa kuelekea kuacha kuingia kwenye siku zao, nao huwa wanapitia changamoto kadha wa kadha mbalimbali ambazo wakati mwingine mtu anaweza kawa anaenda kwenye mzunguko wake wa siku 28, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mzunguko unapungua, anaanza kuingia siku 26, 25 mpaka 28, wengine mpaka 21. Jambo hili pia lazima ukae chini uelezwe kitaalamu na uambiwe ni vitu gani vinaweza kuwa vinapelekea tatizo hilo. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikawa kinapelekea, na ni wengi sana wanawake ambao kutokana na mfumo wa maisha wanapata changamoto hizi za hormonal imbalance, ni kwa sababu ya mfumo wa maisha, namna ya kufikiri, namna ya kula, namna ya kunywa. Vitu hivi vyote vinaweza vikaathiri mzunguko wako wa hedhi, lakini pia hata utendaji kazi wa vichocheo vya mwili, yani hormone function, vinaweza vikaathirika kwa sababu ya mfumo pia wa maisha, matumizi ya dawa, vyakula mbalimbali, kufikiri na vitu vingine, ikiwepo pia hata kuwa na uzito uliopitiliza. Lakini kwa wengine wanaita wana maintain, yani mtu inafika hatua mtu anapungua uzito kupita kiasi bila kujua kuna madhara ambayo yanaweza yakampata kwenye swala zima la afya ya uzazi. Hivyo basi unapopata elimu hii hakikisha unaisambaza ili jamii iweze kuipata vizuri, na kama wewe sio muhanga, basi kuna mwenzako ambaye yamkini anapata changamoto hizi na amekosa msaada. Hivyo basi unapopata video hii isambaze kwa rafiki yako au kwa mwenza wako au kwa rafiki yako yoyote yule pale, ndugu, ili waweze kupata elimu hii ikaweze kuwasaidia wakafike sehemu za kutolea huduma za afya, ili waweze kufanyiwa uchunguzi na waweze kupatiwa matibabu kulingana na tatizo lake alilonalo. Endelea kuwa pamoja nami katika channel hii ya Yommy Afya ili kuendelea kupata elimu mbalimbali ambayo itakusaidia wewe katika kipindi chako na safari yako ya afya ya uzazi, hususan katika kupanga na kuamua Kubeba ujauzito kwa ajili ya kujenga familia, jamii na asante sana. Nami ninaitwa Yohana Mwazembe, mtaalamu wa afya ya uzazi. Asante sana.